CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Naomba nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote popote walipo kuwabeza na kuwakemea viongozi wanasiasa ambao ni makoadi wa mabeberu, akiwemo Zitto Kabwe, Freeman Aikael Mbowe pamoja na grupu zima la Ukawa. Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa sana, na sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mfano katika dunia. Leo tunaona Mheshimiwa Trump naye wa Marekani amelegeza masharti na kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli. Watu wamekaa kutaka lockdown, lakini ukiangalia lockdown walikuwa wanaitaka ya manufaa gani kwao? Kwa sababu lockdown kama tulivyoona waheshimiwa wabunge wa chama cha Chadema wamewataka wabunge wao waende kwenye lockdown, lakini wananchi wao waliowapigia kula, wanachama wao ama viongozi wao wa mikoani wala hawajawaambia lolote lile, na wao baada ya kutoka bungeni wakaenda kukaa majumbani kwao kujifungia kwenye lockdown na familia zao. Swali sasa, je, wale wananchi wao waliowapigia kula walikuwa waishi vipi au wangekuwa na usalama gani? Lakini pili, huyu kijana Zitto Kabwe naye ni kibaraka, kwa sababu lockdown anaitaka hivi. Leo huyu ukimtafuta Zitto Kabwe hajulikani yuko wapi, na mara nyingi alikuwa anasikia kumtafuta rais hayupo. Sasa angetaka kujua rais alipo, aombe kazi ya usalama wa taifa, awe anamlinda rais ili aweze kujua, kwa sababu rais anakuwa chini ya usalama. Sasa yeye kutwa rais yuko wapi? Yeye kutwa corona tuweke lockdown. Wale wananchi wa Kigoma kwenye jimbo lake akiwekea lockdown, mbona akashindwa kuwekea kwenye jimbo lake? Mimi niseme Watanzania kwamba hawa jamaa sasa hivi hawana agenda. Walizoea kupewa agenda, na sasa hivi kwa sababu agenda zote za msingi Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kutumia katiba hii amezifilisi. Ujambazi haupo, ufisadi walikuwa wanatamba nao haupo. Sasa hivi nchi iko shwari, unatembea unapotaka, barabara zilizokuwa hazipitiki sasa hivi zinapitika, na zile hoja za taka hazipo. Kinachowaponza wa ndugu zangu ni zile 10%. Hawa wanatumwa na makowadi kule kwamba waweke lockdown ili waweze kuleta misaada. Ile misaada inaweza ikahatarisha usalama wa nchi, kwa sababu mzungu sio mjinga. Mzungu anakuletea msaada kwa masharti anayotaka wao. Mimi niwaulize hawa viongozi wa kisiasa wanaong'ang'ania kukopi nje za nchi, hivi walisomeshwa shule na baba zetu kwa kodi za walipa kodi wao? Sasa hivi baada ya kutumia akili waliosomeshwa na elimu waliopewa, wao kazi yao ni kukopi mambo ya Ulaya. Lengo lao kutaka kutufedhehesha tuingie kwenye ushoga. Lakini sasa niwaombe kama wakitaka, Marekani sio sehemu ya mkoa wa Tanzania wala sio sehemu ya wilaya ya Tanzania. Waende wakaishi huko wanakotaka kwenda kuishi, kwa sababu kule kunaruhusiwa kuishi raia wa kuomba uraia, anaweza wakaenda kuomba uraia wakaishi kule.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.